Mwili. Na ndio anasema hata tuwezi imbia na kuabudu miungu zingine. Tutamwabudu yule Mungu tuliyemfahamikia, yule Mungu ametuhifadhi, yule Mungu ametuwezesha. Yeye ni Mungu mwaminifu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Chetu tu ni kumpenda. Anasema trust and obey. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hajaita mtu mkamilifu, amekuita vile ulivyo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hiyo ni kitu napenda kukumbusha watu. Saa ingine unajihukumu na inaitwa condemning yourself, kujihukumu. Lakini neno la Mungu linatuambia Warumi 8 mstari wa kwanza, hakuna kujihukumu tena ndani ya Kristo.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kila mtu ametenda dhambi na kila mtu amekosa, na tunaambiwa hakuna yeyote hajatenda dhambi na makosa mbele za Bwana.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana saa ingine tunaweza simama niseme mimi ni mtakatifu kuliko kila mtu, aje? Si hata mimi nikikombolewa nilikuwa mwenye dhambi. Na bado huu mwili sijaachana nao. Praise the Lord. Kwa hivyo tunaishi kwa neema na kila mmoja kile ambacho kinakusumbua Yesu anakijua.
Amen.
Na ndio anatuambia kwa jina la Yesu Kristo kila chote ambacho kimejiinua kinafanya nini? Kinatii. Praise the Lord. Na ndicho kitu ambacho tunafaa kujenga imani yetu ndani ya Bwana.
Amen.
No matter what. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ambia jirani yako, no matter what. No matter how life comes. Maana inakuja, maisha inakuja, kesho itakuja tofauti. Leo inakuja hivi. Unaweza kuwa unacheka leo, kesho unaamka ukinuna, kesho unaamka ukiwa mgonjwa. Unashindwa nini? But whatever comes, God remains to be God.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Chako ni kumtumainia na kumwambia Bwana utukuzwe, maana anatuambia tumtukuze na tumshukuru kwa mambo yote na hali zote. Ukiwa nayo, ukiwa hauna, anabaki kuwa Mungu.
Mungu.
Praise the Lord. Na ndio nataka tuchukue nafasi tukaingie kwa neno la Bwana, na najua Mungu atatubariki. Praise the Lord.
Amen.
Neno ya mchana wa leo tumekuwa tukijijenga ndani ya kudumisha ufalme wa Mungu na vile tunatembea kuona Mungu. Maana kama unataka ushindi, elewa vile utatembea na Mungu wako. Bwana Yesu apewe sifa. Si vile utafurahisha pastor.
Amen.
Mimi ni mtu tu, hata ukinifurahisha hakuna kitu naweza kukupea.
Mm.
Lakini furahisha Mungu wako.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
We make mistake that we want to please people instead of pleasing God. And that is what made Saul be rejected by God. Maana alisema hao watu, I think unajua yeye alikuwa politician. Alisema watu wanataka hivi. Kwa hivyo mimi nataka kufanyisha wao ama kuwapea kila wanataka.
Wanataka.
Hata kama ni makosa, hivyo ndivyo wanataka, mimi nawapea. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na Mungu akamwambia si hivyo. Mimi nilikuita kwa jukumu fulani na hiyo ndio nafaa kuwa unatenda kwa ajili yangu.
Mm. Mm.
Na sisi zote tumechaguliwa na Mungu kwa ajili yake. Na kwa hivyo tunahitaji tukaelewe anataka ushirika wetu na yeye ukakuwe namna gani.
Mm. Amen.
Maana kile kitu kitakupea ushindi ni ushirika wako. Si kuambiaga pastor niombee, ni ushirika wako na Mungu.
Amen.
Na Yesu apewe sifa.
Amen.
Anasema tutaingia uweponi mwake.
Mm.
Si pastor atatuingiza peke yake, na si hatutahitaji mtu akushike mkono.
Mm.
Ukiwa kwa nyumba yako unahitaji kuwa uweponi mwa Bwana.
Mm.
Ukiwa kazini unahitaji ku create environment na uwe uweponi mwa Bwana.
Mm.
Mahali popote ulipo, you need to work around and get to know I may need to make the environment okay.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana Mungu anasema hayuko mbinguni, hayuko kwa kaburi, hayuko kanisani peke yake, niko kila mahali.
Mm.
Karibu na moyo wako na kinywa chako.
Amen.
Unaponiita, unapozungumza nasikia.
Mm.
Na hicho ndicho kitu anataka kwa kila mmoja wetu. Na leo tunataka tuone yale mambo yanatuzuia, distractors. Kuna mambo ambayo yanakuja yatukoseshe kuona uso wa Bwana, yatukoseshe kutembea na Bwana. Maana kuona uso wa Bwana ni kuona utukufu wa Mungu ukifanya kazi, ama nguvu za Mungu kwa maisha yetu, kuona uungu tu kwa yale mambo tunataka Mungu akatende. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio nakuta unaweza simama kwa utakatifu, unaweza simama kwa haki, lakini pia ukute kuna mambo unayoandamana nayo ama unayobebana nayo ama yanayokufuata yanayokuwa vikwazo. Distractions ni kama vikwazo.
Mm.
When you are moving forward, there are things which are to make you fall. There are things which are there to distract you that you may not move. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nayo ndio mambo tunahitaji tukaangalie ili Bwana akatusaidie. Because God wants us to give ourselves fully and faithfully. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Siku nilikuwa nasoma na watoto wa Sunday, First Samuel chapter 12 verse 24 25. It says, obey me and serve me faithfully. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mtii Bwana, mtumikie na kwa uaminifu na moyo wako wote na nguvu yako yote. That's all what God wants from you. Si pesa, si vitu. Na ndio aliambia Sauli, Mimi sikukuitisha sadaka nono, sikukuitisha hii na ile, lakini ninakuitisha kutii. Even when he calls a sinner, he is asking him, are you going to obey and leave all these other things that you may follow me? Bwana Yesu apewe sifa. Na nakumbuka wakati mmoja nikiwaambia nimeokoka, niko na madhaifu zangu, niko na makosa zangu, madhambi zangu, nimesamehewa, lakini naweza jiona ni sistahili, lakini Mungu ameniita nikiwa hivi, nikiwa hivyo. Watu wanaweza sema na huyu kweli anaokoka ama anaokoka. Nimesikianga saa ingine mkiuliza huyu mlevi kweli anaokoka pasi? Eh, ameitwa vile alivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Kama Sunday tulikuwa tunaomba na mwingine alikuwa mlevi. Na naomba tulikuwa na pastor. Na by the end of it hata ulevi ulikuwa umemuondoka. Hata alisema mimi sijui niko fresh. Bwana Yesu apewe sifa. Because God, he heard the voice of God and he came to surrender before na akakutana na Mungu wake. Na kile cha msingi ni kudumisha safari na yeye, obey, doing the will of God and moving every step of life with God. And that is what will change your life. That is what will make you draw near God. That is what will make you walk with God. Na kama kuna vitu ambazo zitakuja sasa katikati yako na huyo Mungu, those are the things we are talking about. Bwana Yesu apewe sifa. Hizo ndizo vitu zinakudistract, zinavunja, zinaharibu, zinabomoa kile unachojenga. Najenga uhusiano wangu na Mungu, zinakuja. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
That is the strategy devil is using most on believers. Hiyo ndiyo silaha kuu zaidi shetani anatumia kwako na kwangu, tusitembee na Mungu ama tuwe na wakati na mambo zingine na si na Mungu. Unashika shetani anaingilia wapi? Anajua nafaa kuja kanisani, ataniambia enda biashara. Anajua nafaa kuja maombi, ataniambia rafiki ndio anakutembelea. Sawa, ni right, amekuja hajafanya dhambi, lakini nafaa kuwa wapi? Na nafaa kuwa natenda nini? Am I wronging my God or not? Bwana Yesu apewe sifa. Distraction. There are many things that come in our life, good and bad, which are distractors. Na ndicho kitu tunahitaji tukaelewe. Shetani anataka kuangalia wakati tunaomba ama unaomba sana, anataka kujua huyu dada, huyu mwanaume nitamfanya namna gani ache hayo maombi. You may not know, but when you are effective, he is trying to make you not achieve what you are doing and what you have been doing. Bwana Yesu apewe sifa. Umekuwa unaomba, ataleta mambo azuie hiyo wakati wa kuomba. Anaweza leta usingizi. Usingizi mbaya, lakini utalala na ukose kuamka uombe vile unaombanga. And he will be taking charge. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na utakuwa unashinda, kwani nililala masikio lini? Sasa sikujua hii kitu ikifanyika, sikujua mambo yakienda kwenda hivi. Because distraction came and closed my eyes and my vision. Came in between me and my God. Na ndio unakuta kuna mambo mengi ambayo tunahitaji tukayaangalie na tutazame maisha yetu, tujue ni vikwazo gani ambazo zinatufuata. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tuanzie Exodus chapter 5 verse 9. Maana hapo ndio ujumbe wetu tumetoa. Exodus chapter 5 verse 9. Kutoka sura ya 5 mstari wa 9. Nataka nisome versions kadhaa ndio tukashike vizuri kile neno la Bwana linasema. Exodus chapter 5 verse 9. Kutoka sura ya 5 mstari wa 9. Berean Standard Bible says, "Make the work harder on the men, so they will be occupied and pay no attention to these lies." Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Make the work harder on the men so they will be occupied and pay no attention to these lies. Another version, New American Standard says, "Let the labor be heavier on them, and let them work at it, that they may pay no attention to false words." Yesu apewe sifa. Amplified says, "Let labor be heavier on the men, and let the work, in bracket hard, at it, so that they will pay no attention to, in the bracket, their gods, lying words." Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hii ni wakati wana wa Israeli walikuwa Walikuwa watu wa kuabudu Mungu, walikuwa watu wa kuita Mungu na Mungu anawatendea. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaona fungu la kwanza walikuwa wanapigishwa kazi ili wadhoofike na imani kiuokovu, wakazimie kutoenenda na Mungu wao. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na ndio tunaona Farao ameinua watu akawasimamisha na kuwaambia msimamie hao watu kazi na wafanye kazi na wafanye kazi zaidi, si kawaida. Na ndio tunaona hata wakati huo tunaona fungu la kwanza 18 tunaambiwa kusudi moja lao ilikuwa inazuia wasiongezeke, wasiendelee kuwa kama watu wengi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana alitaka wabibi zao wafanye kazi, watoto wakufe, na wanapoenda kuzalishwa wanawaambia uue hao watoto. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
The strategy of devil at work. Na ndivyo tunaona hawakukoma, walielewa na Mungu wao, maana Musa anawaambia kile Mungu amemtuma kutoka fungu la 3. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na ndiyo anawaambia Mungu wa baba zetu Ibrahimu, Isaka na Yakobo ndiye amenituma, jina lake ni Yahweh. Na kama ameniita na amenituma, tutakutana na yeye kwa mlima.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na ndicho kitu ambacho tunaona alikuwa anasukuma Farao waachiliwe waende kwa mlima wakaabudu huko na watoe sadaka zao ambazo Bwana anatamani kwa maisha yao. Unajua ibada ni ya muhimu. Mungu anataka ibada yako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ibada ni ya muhimu, si ya kwa sababu ati imetengwa tu ni siku ya kuabudu. God wants your fellowship, your service to him. He says, come and serve me. Come and worship me. Me and the only me. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndicho kitu ambacho ni kikuu kwa Mungu. Maana anasema tumwabudu na tusiabudu vitu vingine. Na ndiyo kitu tunaona wana wa Israeli walikuwa wanatamani kuabudu Mungu wao, na ndio hawangemwabudu pale kwa Farao. Lazima wangeondoka waende wakatoe sadaka zao, maana wakitoa pale kuna mchanganyiko wa miungu za Baali na Mungu ambapo haziwezi endanisha. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na ndiyo maana walielewa na Mungu wao, na Farao aliweza kuona ile nguvu iko na hao watu si ya kawaida, na ndio tukaona alianza kupigana na kupinga ushindi wao, na ndio tunaona aliweza kusema ni njia gani nitakayotuma ama tumia nikawazuie kufikia hiyo.
Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hata leo hii anauliza ni njia gani nitatumia pasta nikuzuie, apostle nikuzuie, wewe mwimbaji nikuzuie kutimiza hiyo lengo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana ni wewe hata kwa kazi yako na maisha, wakati unang'ang'ana kufaulu, anauliza ni kikwazo gani nitamwekea hapa, asipite ama ng'ang'ane nayo, akufe moyo ama asisonge. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na ndio naulizanga mimi basi mimi navunjikana. Ni vikwazo nawekewa na shetani. Hapo kama ni cheap na kuvunjika, ataweka vikwazo akuvunje wewe moyo, ndio useme I give up.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Atakutesa, wengine wanateswa na maisha hadi wanainua mikono wanasema mimi basi nimesarenda, mimi natamani kujinyonga. Sababu haoni maisha yakimfeva. Sababu shetani na roho zake zinamwandama. Anapoenda hivi kila kitu inafeli. Anaona mimi maisha hayana maana, I better die. Anatamauka. Si yeye kutaka, ni vitu ambazo zimesukumwa kwake zikamfanya afanye nini? Afikie hapo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakati unatafuta na kuchenga, wakati mambo inaenda hivi na vile, unasikia ai, why? But I want to tell you the hand of devil is at work to frustrate you, to be hindrance to your destiny. Haizi kaa tu hivi nasema ati njia iko wazi tu enda. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tunaambiwa kuna vikwazo, tutateseka, tutapitia mambo magumu, lakini Yesu anatuambia haya yote alipitia na tutashinda.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Life is not that easy, but we need to put our trust and faith in God. We need to know that the way devil works is to bring something to obscure us, atuzuie. Ama naangalia pale, anaweka kitu hapa nisione pale.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Na ninapotambua njia zake, ninapotambua vile anafanya kazi, sitalegeza.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Through thick and thin, utang'ang'ana hadi upenye. Na ndicho kitu wana wa Israeli, shetani amekaa na Farao na watu na wakasema kile kitu tutafanya ni kuzuia watu. Praise the Lord.
Amen.
Na hata wacha wakati wa Yesu, Acts chapter 1 2 hapo ilipoanza mitume walipoanza kuhubiri, Yesu alipoondoka. Hata Yesu akiwa walianza kupinga kufufuka kwa Yesu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakasema let's kill this movement. Wacha tuue hii na tulete uongo ili kukajulikane ama ikasemekane aliibiwa.
Mm.
But Strategy. Bwana Yesu apewe sifa. But it failed because they cannot beat the wisdom of God. The more they oppose, the more the truth speak louder. Na ndio nasemanga hata leo, hata wazuie ukweli, hata kwa madhabahu haya, ukweli utaongea zaidi. Na ndio tunaambiwa ukweli, simama na ukweli. Hata ukiwa peke yako unaongeanga sana. Wanaweza shikana wengi waongee uongo, lakini ukweli unaongea sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndicho kitu ambacho tunaona. Farao akasema hao watu tunataka wapewe kazi mingi zaidi. Ndio wakati wa kufikiria Mungu na hiyo neno ya Mungu iwe haipo. Bwana Yesu apewe sifa. Are we now relating? Hayo ndiyo mambo tunapewa shughuli zetu, tukakuwe tunafikiria hayo mambo, lakini tusikuwe na wakati wa kufikiria Mungu. Usiwe na wakati wa kufikiria kwenda kuabudu, usiwe na wakati wa kufikiria kwenda kuimba, usiwe na wakati wa kufikiria kwenda kanisani, usiwe na wakati wa kufikiria ni wakati wangu na Mungu. Even your private time. You are not even faithful to yourself. Unajidanganya, unadanganya Mungu. Ninakuanga na maombi yangu na Mungu saa hii. But what happens? Eh? Utasikia umeitwa kwa simu, kiitwa simu, ah, kuja twende. Sasa mmeenda starehe, hiyo wakati wako na Mungu kwisha. Bwana Yesu apewe sifa. So it is a strategy. Na ndicho kitu tunaambiwa waliweza kusema wacha tuwapee kazi mingi ya ziada ili tukatoe akili zao, mawazo yao kwa huo Mungu wao, kwa hiyo neno. Maana hiyo kweli wao wanaita uongo. Praise the Lord.
Amen.
Na ndiyo strategy ambayo inatumika kwa maisha yetu. Na zile vitu ambazo katika maisha yetu zinatusumbua ni gani? Nataka kutaja taja kadhaa. Tunao marafiki, Bwana Yesu apewe sifa. When I want to walk with God, there are friends who are along my way ambao wako hapo kwa mpango wa shetani, si kwa mpango wa Mungu. Wako ni kwa ajili ya kuharibu ile destiny na ile mpango wa Mungu ndani ya maisha yako. Nikikaa na walevi, si utakuwa unaniambia hata kama nilikuwa nao wataniambia twende kulewa. Na Mungu amenitoa kule. Bwana Yesu apewe sifa. The friends are the people around us. Katika hiyo safari yetu na katika maisha yetu kutembea na Mungu, watu waliotuzingira ni watu ambao wanaweza kuwa ni vikwazo. Bwana Yesu apewe sifa. Na lazima uangalie, ujue hao watu wameniandaa, are they supporting me or are they against me? Maana kama wanishikilii ama hatuendi na wao, wanaua kile kitu ambacho najua tunaweza kuwa hapa tunasema tukutane hapa kila siku maombi, lakini mwingine ako hapa anasema ah, tusiende maombi. Ni mtu katikati yetu. Wakati kuna mpango mwingine, mwingine ako na mwingine, na yeye anatumika kwa mpango wa shetani, na mkimsikia, maana hizo sauti zote zinatuhubiria zinanena, utakuta umepotea. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa mfano mwingine, wakati naweza kuwa hapa nimekuja maombi, I've not come to do deliverance. Wakati watu wanakuja hapa, are they distracting me or not distracting me? I'm doing a good thing, but my time and my appointment today with God was to come and seek God. Si kuja nishinde huduma ati kuombea watu. That is distraction. Maana shetani anajua huyu mtu yale mambo alikuwa aombee hiyo siku, sitaki ayaombee. Alikuwa anajua kuna vita anakuja kupigana. Na tunakuta hata saa ingine ukiwa wope, angalia yale mambo yanaendelea. Zingine unasema ah, sitaki, hata zingine unaweza itwa na watu ambia hapana, hamtaniona, ngojeeni. Praise the Lord. Maana shetani ako na strategy zake. Wewe usipoona kile anapanga na vile anatimiza ajenda zake, utaelewa. Praise the Lord. Hali si hali. Bwana Yesu apewe sifa. I'm without money. Have money. All those are circumstances. Haya mazingara, mambo is like an environment na vitu tulizo ama mambo yanayotuandama. Na ndio Paulo anaambia Timotheo, in time and out of time serve God faithfully. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati nina fedha nitumikie Mungu na nisimsahau. Wakati hata sina nimtumikie na nimtumikie zaidi kwa uaminifu. Bwana Yesu apewe sifa. Maana saa ingine tunasema pastor, hii yani unajua hakuna pesa, wacha mimi nikaendelee kutafuta hii shilingi. Ni wakati boom iko, yani biashara zinapiga. Kama ni Christmas huwezi onekana kanisani, unasema hey, nikamsimu wacha ni. It is a situation. And God, the devil is a thief. He knows I want to occupy him. Na hiyo biashara iwe kwa akili yake, asipate na wakati wa kufikiria kwenda kutafuta Mungu. Asifikirie na wakati wa kuombea watu wake. Asifikirie na wakati wa kuombea biashara. Na hapo ndipo sasa utapatikana umeenda uovu. Bwana Yesu apewe sifa. Because you are busy pilika pilika hapa. Luke 10 Occupied. Alikuwa occupied. Alikuwa ni pilika pilika zake ndizo anaendelea na ajili. Bwana Yesu apewe sifa. Na Mungu amekuja na amekuja kuleta baraka, amekuja kuleta tofauti na uzuri, lakini yeye anasema mimi niko hapa tu kwa ajili ya chakula, niko hapa ni kwa ajili niwatimizie haja ya tumbo. Bwana Yesu apewe sifa. But Mary understood the purpose of God and he said, "I will put everything on hold. Nitasimamisha hii mambo ambayo ni ya kila siku, hayaipiti. I need God more than these things.
Amen.
Ninafanya biashara, ninahitaji Mungu zaidi ya hii biashara. Ninahitaji Mungu zaidi ya huyu mume na huyu mke." Si anaweza kukuacha. Sema ameokoka. Anaweza kukuacha, lakini anapokuacha utabaki na nani? Because God needs to be the first one. Bwana Yesu apewe sifa. You don't need to be preoccupied na huyo, hata watoto. Na ndio unakuta kuna vitu zinaingia, ukitaka kujua kile kitu kimekuingia, check your priority. Ni nini umepea kipaumbele? Bwana Yesu apewe sifa. Utajua hii mimi ndio pastor. Ni kama vile wengine wanatawaliwa na pesa. Hata pesa ikiwa hapa na Mungu atende kile cha Mungu na anasema, "Ah, heri pesa kiasi baadaye." He is preoccupied by something. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio Yesu akasema Mary ametambua vizuri kile cha muhimu, na hivyo ndio Bwana anatuambia tunahitaji kutambua kile cha muhimu ni kwa ajili yetu. Kama tunatamani ushindi, kama tunatamani kuenenda na Bwana, tunahitaji kwenda tukisikiza vizuri. Hautaki mambo inakusumbua. If you is to listen to God na uko pilika pilika kama akili imebebwa na haya mambo mengine, hautasikia Mungu. Hata uniambie unatafuta huyo Mungu, hautamsikia akikwambia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
It is time when like you want to see God and you want to hear God. Lazima utulie, lazima utoke kwa makelele mingi, utoke kwa sauti za watu sana, ndio uweze kusikia Mungu anakuelekeza namna gani. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana mara mingi unasema natafuta Mungu, lakini you are not even giving any time kusikia na kuongozwa na huyo Mungu. Sasa unamsikia saa ngapi? Unaweza funga hata wiki moja ama mwezi mzima na hujaisikia akisema. You are preoccupied by the things you are doing. Devil knows the strategy he will use is to preoccupy you.
Amen.
Not to be alone, not to be dedicated to seeking God and hearing him. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio nakuta haya mambo ni mambo ambayo yanatusumbua katika safari yetu na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mazingara, circumstances. Sasa hivi kila mtu ni TikTok, Facebook. Hadi nakwambia you spend a day there, lakini you don't spend even 10 minutes before God. 10 minutes hata kutafuta neno la Mungu. You tell me you will make a step in your spiritual life? Bwana Yesu apewe sifa. Si mbaya hata chenye unashika ikufurahishe, but it has stolen your time with God. Naweza kuwa nafaa kuwa nimeenda mahali nitafute Mungu, ama naweza kuwa nilienda shughuli. Hata kwa maisha yetu unakuta hata unafaa kuwa umeenda shughuli nyingine, lakini kinakula wakati wa hiyo jambo. Praise the Lord. You are not doing yourself good. Utakuwa unajifanyia vibaya wewe kwa binafsi. Bwana Yesu apewe sifa. Circumstances. Na ndio unakuta lazima uelewe mazingira na yale mambo yanakuandama ama yanakuzingira. Bwana Yesu apewe sifa. Kazi zinaiba nyakati na nafasi zetu. Kama naambia wale wanakuwa mara mingi wako kazini hata Sunday. Bwana Yesu apewe sifa. I've been advising they need to create more time with God. Maana wako kazini Monday to Sunday. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye anahudumia Mungu wake lini? Ana commune na Mungu wake lini? Anakula neno la Mungu lini? Anajiombea mambo yake lini? Maana tu ile maombi ya pasta haimsaidii peke yake, na pia kuna personal prayer ama specific prayer issues. Unless anakuja anasema nisaidie kuombea hili na lile na lile, maisha yake atabadilisha namna gani? Na ndicho kitu ninaambia watu, hata kama hii kazi umeipewa, hata kama hii kazi inakupea pesa, usisahau wakati wako na Mungu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Usimsahau Mungu wako, maana Mungu anakwambia hata wakati utashiba usinisahau. Praise the Lord.
Amen.
I think Deuteronomy 30:15. Even when you are full, don't forget me. Usisahau Mungu. Na ndicho kitu nakuta saa nyingine tunabarikiwa, ama maybe nimepata pesa, mambo ya Mungu mimi sitaki. Nimetoka kwa shida, bila kujua hata hiyo shida inazunguka. Hata ukiwa na hizo vitu, shida iko tu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tunahitaji tukaelewe, tunahitaji hata kama ni kazi, tutafute wakati wetu na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Niko kazini Monday to Friday. Unaniambia ama Sunday. Sitakuwa na wakati wa Mungu kwa vile Sunday bado Naitwa kazini. Bwana Yesu apewe sifa. If I know the importance of serving God and walking with God, nitatoka kazini na hiyo afternoon nitakuja hapa nitafute Mungu. Hata kama ni usiku weekday, nitakuja ni make sure ninaendelea kutafuta neema na kuitisha Mungu ushindi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Si uniambie utaendelea hata kama pesa unazo, niambie utakuta mambo yakiungua au utakuta mambo tu yameanza kukutenga hata kama uko na hiyo pesa. Praise the Lord.
Amen.
Maana it is not about the things. It is about your relationship with God. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio nakuta saa ingine naambia watu kazi zingine zinakuja, saa ingine zinakuwa vikwazo ama zinatutoa kwa Mungu. Naweza kuwa tu hata kazi siendi hata Saturday na Sunday, lakini nimepromotiwa na baada ya nitukuze Mungu na hiyo kazi imeniiba. Bwana Yesu apewe sifa. Nimenunua gari, nitakuwa sionekani, nakimbia kila mahali. Nitakuwa hata nini, sina hiyo time, busy. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
There are people who are ever busy but they don't have time for God. But they are not helping themselves. Maana wanahitaji Mungu zaidi hizo vitu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na ndio vitu ambazo tunahitaji kuweka Mungu mbele. Hata kwa kazi zetu tunahitaji, hata kama ni kufunga hiyo biashara, unasema nimefanya hii biashara, hata kama leo nitafunga nikatafute Mungu. Be so.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Hata kama ni siku ya maombi, mimi naambianga watu it is a strategy. Shetani anaweza kujua huwezi acha pesa ama masaa ya pesa ndio hiyo ya ibada. Lakini kuna masaa si ya ibada ya pesa. Mbona usifunge hiyo biashara hiyo wakati you give yourself an ample time with God. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana mchana mbona nisifunge biashara nikuje kuomba ama niende kwa nyumba nikatafute Mungu na nimwitishe rehema na nimwambie nisaidie yale mambo yote ninahitaji anisaidie. Nitangoja Sunday hata kama sina wakati. You must create time. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
James chapter 1. James chapter 1. Yakobo sura ya kwanza. Tamaa za mwili na za vitu. Hello. Tamaa imeleta shida. Bwana Yesu apewe sifa. Appetite for things. James chapter 1 verse 14 and 15. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 14 hadi 15. But praise be to God.
Each one is tempted.
James chapter 1 verse 14 to 15. Hebu some. 14 to 15.
But each one is tempted when he is drawn away by his own desires and enticed. Then, when desires are conceived, it gives birth to sin. And sin, when it is full grown, brings forth death.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Tamaa inakuwa ndani yetu na inapokuwa kubwa inatutawala. Hata kabla ikue dhambi ama ikue chochote. Ni tamaa. Tamaa ya mwili si dhambi tu peke yake. Kuna dhambi na tumeambiwa ya vitu za ulimwengu huu, ya vitu za maisha haya. Wakati uko preoccupied na tamaa za mwili, nataka pesa, nataka furaha ya hii na hii na hii. I want to tell you, kama nimetawaliwa na hicho, sitakuwa na wakati wa kufikiria Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Itakutawala na itakuiba na itakuta akili yako na nguvu yako imeenda kwa vitu zingine, imeenda kando na mbali na Mungu. Na ndio tunaambiwa itaendelea kukua, na inapokuwa kama hutaicontrol itaanza kuzaa dhambi, itaanza kuleta shida, na utakuta kweli ulipotoka mbele za Mungu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana ingine unasemanga hukujua ati ilianza aje. Tamaa, unatamania nini? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tamaa zinaenda vitu zote. Naweza kuwa natamani kagari. Hiyo kagari venye naitamani, I will do anything nikapata. Nitakuta mawazo imenibeba nikaenda kando na njia za Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Tamaa. Tamaa ya kitu chochote. Kama ni dhambi utaanza kutamani kitu. Na kama itaendelea kukua, haki inakwambia utakuwa na wakati wa kufikiria Mungu. Utakuwa na kuangazia uhusiano wako na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Utakuta uliacha na ukageuka njia nyingine. Na ndicho kitu ambacho unakuta you must control your desires. They are good desires, they are evil. But also the good desires, they are also dangerous to our relationship with God. Bwana Yesu apewe sifa. Si tamaa mbaya peke.
Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa hivyo kama tunahitaji kuenenda na Mungu, tunahitaji tukaangalie na tukaziweze kuzizuia. Maana hata Mark chapter 4 verse 19. Mark chapter 4 verse 19 inanenea juu ya hayo mambo yote vile yanafanya ndani yetu. We are told they choke, they kill what is of God in you. Bwana Yesu apewe sifa. Kama umetawaliwa na mwili, hata tunaambiwa idle mind is devil's workshop. Proverbs says so. Hakika kama utakuwa tu ni debe tu na una kitu, patajaa kitu kingine. Na hiyo ndio nakuta saa ingine when you are just idle and you have no room for God and other things which are good, the evil things come in. The evil desire, evil thoughts. Maana the desires of flesh include also thoughts. Mawazo potofu. Maana wazo itakuja ianze kukupanda kichwa. Na wazo itakubebe kubebe uende upate umepotea. Bwana Yesu apewe sifa. Ilianza kwa wazo. Na ndio tunaambiwa kila wazo potofu na kila wazo inayojiinua inyenyekeshe, uitiishe kwa nguvu za msalaba.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana unatamani mawazo yasikubebe. Maana mambo mengine hata dhambi zinaanza kwa mawazo. Unaanza kufikiria kitu, una scheme na kuona hizi na nitafanya hivi tu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
You are idle and you have given your mind, your thought is arrested. Na kwa hivyo shetani anatumia hiyo akili ikatende kile anataka na si kile Mungu wako anataka. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na ndicho kitu ambacho Mark 4:19 anasema, and the cares of this world. Care, si hayo mambo tunasema. Care ni ile unasema you want a life. Bwana Yesu apewe sifa. You want to live well. You want a good life. I want to tell you it's not bad, but you need to watch out on that livelihood that you want. Bwana Yesu apewe sifa. Nakwambia kuna mtu hata akitosheka hata amka. Kuna kitanda ukilalia utaamka usikie uende ukatafute Mungu. God knows. Bwana Yesu apewe sifa. Hata ulale ukifinyiliwa hapo ndio uweze kuachilia usingizi ukamtafute. God knows. Kuna vitu anajua mimi nikipea huyu atapotea. Maana anatupenda. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndicho kitu anasema, and the cares of this world, the deceitfulness of riches, uongo unaotokana na mali za ulimwengu. Maana saa ingine watu wanaona mali ni kama ndio kila kitu. And that is the mind of many people. We think wealth ndio kila kitu. Unasema mimi nikipata hii siwezi kuwa na shida. Basi huwezi na hii haiwezi, mimi maisha inakuwa sawa. Lakini si wako wako na hizo vitu na zaidi ya hiyo na walali. Bwana Yesu apewe sifa. Hawapati amani. It's not about things. Na ndio tunaambiwa the riches cheat us. They lie to us, they deceive. Ati nikiwa na hii mimi mambo itakuwa sawa. Nikiwa na mali ati mke wangu hawezi leta shida, mume wangu hawezi leta shida. Ni wangapi wako na hizo pesa lakini wanatoroka wanaenda? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
It's not about the riches. There is what gives life. And that is what we need to have.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na ndicho kitu ambacho tunaendelea kuelezewa na neno la Bwana inasema, and the cares of this world, deceitfulness of riches, and the desires for other things, entering in choke the word, and it becomes unfruitful. Yaani ni mambo yanayoingia ya tunyonge, ya nyonge hiyo roho yako, ya nyonge kile cha Mungu ndani yako. Utasuffocate. Kama ni roho ulikuwa tu unapepea kidogo tu, kataanza kunyongeka tu, ukute hata uwezi omba, ulikuwa unaomba kidogo, badala ya kuwa ulimeongezeka, haki unaambia pastor, mimi najaribu kufungua mdomo, nakuta nimelala. Hello. Sasa ni nini inachukua usukani? Kuna kitu kinachukuanga na mamlaka na kinakutawala ili kukupoteze na kile cha Mungu kiendelee kukauka. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Because when you don't have time for God, don't expect that things will start moving forward. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haya mambo yote tunahitaji tukajihadhari nayo, maana tusipojihadhari nayo tutaona yakituzuia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
We must fix our eyes in the things of God to see good life. Maana saa ingine tunataka kufuata watu wa ulimwengu vile wana define life. But why don't we redefine life? Hii maisha ina furaha gani? Ni nani anafurahia? Ni wewe ama ni yule mtu mwingine anaishi kiulimwengu? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
John chapter 21 verse 3. Mfano wa Petero. Ameacha kazi ya Bwana, ameacha wito wake na kusema yeye anatamani hela. Yeye anatamani Maisha mazuri. Yeye anatamani ile maisha ya kawaida, lakini ile ambayo ameitiwa, hai, anasema wacha ikae. Bwana Yesu apewe sifa. Si wakati wa kufunga virago na kusema Mungu, nimechoka na wewe. Petero aliulizwa na Bwana, unanipenda? Utalisha kondoo wangu hadi nikarudi? Sema yeye, lakini alikuwa anajua kwa nini alikuwa anamuuliza mara tatu. Maana alijua nitaenda na nitakuta huyu jamaa ameiacha. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio mstari unasema nini wa tatu? 21, mstari wa tatu unasema, Peter told them, "I am going fishing." And they all replied, "We will go with you." So they went out and fished throughout the night, but caught nothing. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini usione ni kama utabeat plan ya Mungu. Even when you are looking for money, itakutenga kama umeacha Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Put God first and give him his space. Hata katika haya maisha ndio ni sawa, nataka maisha mazuri. Nipe Mungu nafasi yake na anisaidie kuyarembesha na nipate haya maisha mazuri. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na ndicho kitu tunaona Petero alienda hata wengine wakamfuata kina James, John, wote the three sons of Zebedee. They went back to the work that they used to do. Walisema hii ya Mungu ni ngumu. Hii ya Mungu, pesa hakuna, tutaishi namna gani? Ni kama kusema kama umezoea corruption, sema hai, nataka tu mlungula ndio niweze kukula nisikie maisha iko sawa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
But God has said, leave that. Come I show you. This is the better way. Na ndio tunaona yeye na wenzake baada ya Yesu kwenda wakaona ugumu, walisema wacha tukatafute hela tena. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Say no turning back. Bwana Yesu apewe sifa. We must balance life. Na nini nasemanga isiwe tu kuna kitu kimoja nasemanga balance life is better kuliko maisha ya kuokoka sana na ujipeani pande nyingine. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Unaokoka sana ati unakuta kujituma, unataka kujituma, sema Mungu ataleta muujiza. Ama unakuwa mtu wa kutafuta sana naye Mungu hana nafasi ya kwako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
You will be trading on a wrong foot. Unaenenda vile istahili na vile utapata baraka.
Amen.
Inahitaji balance. Niwe na wakati wa kutafuta, niwe na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na as more as you are going, wakati utakuwa thabiti hata kama ni kwa uchumi, the more you will have more time with God. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hautaweza, unaweza kosa kuwa na wakati mwingi zaidi na Mungu, maana si unahitaji kukula. Si kusema nitakuja wiki yote nikae hapa, sasa mimi nitataka unifungie hapa nikae wiki mzima, na hutaki kujua watu wako watakula namna gani. There is balance. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lazima haya mambo yapangwe vizuri. Ni sawa, nina wakati wangu na Mungu ama masaa haya na haya, na wakati huu ni wa kujituma, na ndio unakuta maisha lazima yanende pamoja. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana wokovu bila pesa pia si wokovu. Utadharauliwa hata kama unasema wanauliza Mungu mgani? Hata uwe na kiatu unaniambia nini na mimi niko afadhali kuliko wewe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
We have mocked our God before people. Na ndiyo kitu unakuta kuna wokoka kwa ujinga, unakuta watu ni wanasema ni Mungu kila kitu. They forget they have also life and they have people to take care of. They have also to work. Mimi sisemi ati tuache mambo, lakini they must be balanced.
Balance.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ninajituma. Naweza kuwa sina wakati saa hii, wiki leo, kesho na kesho na Mungu, kazi imenishika. Lakini najua kesho kutwa itafunguka. Nafaa kujipeana pia nicompensate hata ile wakati sija. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ama wakati unasema mimi hizi siku zingine nitajituma, lakini hii siku lazima wakati wangu na Mungu usimame. Hata kama ni mchana, lazima hiyo ni wakati wangu na Mungu. Praise the Lord.
Amen.
Maana hata utafute na ujaze haiwezi kukutosha, na kama hakuna Mungu wa kukusaidia kuitumia vizuri itakusumbua.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. So we need to understand that we need God. Kama akina Petero walienda, walikuwa na ubiri na wameenda kuvua, lakini tunaona kwa sababu yameacha ile wito na ile njia walionyeshwa, mambo yamewaharibikia. Ndio Yesu alipowatokezea anauliza, kwani mlirudi tena? Sema tumekuja kutafuta hela. Sawa, rusheni nyavu pande ile, mshike basi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ni kwanza kusema sasa tumeshinda hapa. Na ndivyo nakuta saa ingine utaona mambo yakikuchenga, biashara nini, kazi unayofanya, baraka zinakuchenga sababu you are not walking with God. You are walking alone na unaenda unafikisha unasema natafuta Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
But walk with God.
In everything. Na ndio tunaona wakati walishirikisha na Mungu katika kuvua kwao, wanaweza kuwa walienda kuhubiri na wakishamaliza waende wakavue samaki wakule na wafanye mahitaji yao.
Amen.
Wataona Mungu.
Amen.
Hawangeenda kukaa usiku mzima na wakose. Na ndicho kitu ambacho kama natamani kuona ushindi, tutembee na Mungu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana Mungu ndiye atakupea matunda na uzuri. Maana saa ingine Wakristo wanakaanga tu, wanataka kusema wanataka kuwa na mazao. Tunaambiwa nje ya wakati na ndani ya wakati, si ni kweli? Kama miti iliyo kando ya mito. Lakini are you abiding? Are you walking with him or you are walking alone? Ulimwacha wapi? Mnatembea pamoja ama aliwacha? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na ndio nakuta watu wanaopendana na Mungu hata baraka wang'ang'ani kuzitafuta, zinawafuata.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Zinawafuata maana Mungu wao ako pamoja nao. Na kama tutakosa kuangalia mambo yote, nakwambia tutapotea. Praise the Lord.
Amen.
But we need to know that God is there for us. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Chetu ni kuachilia yale mambo yanaweza kuwa, we need to fight every obstacle, every distractor, kila kitu ambacho ni kikwazo tukapigane nacho. Waebrania 12 mstari wa kwanza. Neno la Bwana linatuambia hivi. Maana ni mambo mengi yanatuzingira. The desires, the things of this world. Nakwambia hizo pilikapilika ni mingi, lakini lazima tukaweze kuangalia vile tutaziweka ili tukaone uzuri. Hebrews chapter 12 verse 1. Kwa hivyo lazima ukaangalie maisha yako, upige darubini uone ni nini ambacho kinakula wakati wako, uhusiano wako na ushirika wako na Mungu. Because we are able to see God and manifest the glory of everywhere. Kwa manyumba yetu, kwa kazi, kwa biashara. Yaani si kanisani peke yake. Bwana Yesu apewe sifa. Maana Mungu ametuita tukamwakilishe. Kila mahali tutakuwa na tunaenenda. Hebrews chapter 12 verse 1 it says, since we are surrounded by many examples of faith, we must get rid of everything that slows us down. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ni nini ambacho kinakuzuia, kinakushusha chini? Ni nini ambacho kinakuvunja moyo? Ni nini ambacho, maana kuna vitu shetani analetanga. Anaweza leta watu wa kuongelelee, wakuvunje moyo. Uache kanisa. Ananiambia si kazi ya shetani. Wakuongelelee tu. Waseme huyu msichana, huyu mama, hivi na vile. Ati hiyo ni skimu ya shetani. Amejua huyu nitamweza tu kwa jambo moja. Aongelewe atajwe tu, hatafika kanisani. What is it weighing you down? Nini nayo kwambia, ah, mimi sitafanya hiyo kazi ya Mungu? Nini ambayo unasema hii ndio excuse yako? Because many are not from you. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndicho kitu naambiwa, what is it that is slowing you? We must get rid of everything that is slowing us down. Nini ambayo inakukanyangia break? Iondoe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Release yourself fully to God. Maana mimi naambia watu Mungu si wetu. Tuko hapa kanisani, lakini mimi niko hapa kama niko serious nitaona, kama uko serious wewe utashangaa nini kinaendeleanga hapa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
He is our God, but he appears personally to each one of us. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Atakuja kwako na vile ulivyo na vile unaaja na yeye. Atakuja kwetu kwa vile ati tuko hapa tunamwabudu. Wengine wako hapo tu wanamwangalia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Anapokunenea kwani mwingine anasikia? Si wewe ndio uko tayari kusikiza? Atakuongelesha. Na kwambia unaweza kuwa ni kitu ulikuwa unasumbuana nacho. Neno ya maarifa ikuje. Ama Mungu akunenee kupitia neno lake, ama usikie wakati unahubiriwa umefunguka macho.
Amen.
Umeona kile ulikuwa huoni.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
But if you are not there, utashangaa nini kinaendeleanga, si ni kweli? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
He says, get rid of that which is slowing you down, especially sin that distract us. We must run the race and focus to finish well.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ni safari na lazima tung'ang'ane, na tunaambiwa safari ya imani. Jitie nguvu na moyo. Na ndio Yesu alisema kuna vitu mingi, hata mbwa mwitu wanatuzingira, wachawi waganga wanatuzingira. Kwani ulimwengu kuna nini? Haya mambo yote vituko zipo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
And if we will walk with God, we will win.
Amen.
We will overcome. We will see every strategy of the enemy. Maana saa ingine shetani atukuzi, anatumia strategy.
Amen.
Kuna jambo atatumia ili akufunge ama akuweke chini.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na ndicho kitu ambacho tunahitaji tukaangazie, tukaangalie na tukaelewe. Na tunapo iangalia itakuwa vizuri. Mstari wa mwisho, 1 Corinthians chapter 7 verse 35. Vile Waebrania anatuambia ndivyo hata Paulo anasema in the book of 1 Corinthians Chapter 7 verse 35. Ni wakati wa kuchunguza na kuangalia na kuweza kuona ni nini ambacho hakiendi vizuri, ni nini ambacho hakiko sawa. We must lay every obstacle. Bwana Yesu apewe sifa. In order for us to see God, in order for us to see face of God, in order for us to see the glory of God. Maana Mungu aliona Musa uso kwa uso. Aliona utukufu na akaambia Mungu, hata Mungu nimekuona, lakini natamani nikuone zaidi. Kama ni tamanio lako uone Mungu na umuone kwa kiwango kingine, lazima ushake off yale mambo ambayo hayastahili. Bwana Yesu apewe sifa. 1 Corinthians 7:35 says, and this I say for your own profit. Haya ninayasema kwa faida yenu ya bure. Bwana Yesu apewe sifa. Ninayasema tu bure kwa faida ya kila mmoja wetu. Not that I may put leash on you. Si niweke kamba kwenu ama niwafunge. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
But for whatever is proper, and that you may serve the Lord without distraction.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ninawafahamisha iliyo bora na ni kwa ajili ya kutumikia Kristo ama Mungu bila vikwazo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tuondoe vikwazo. Na ndio unakuta lazima ukaangalie ni nini ambacho unang'ang'ana, ni nini ambacho ni kizuizi kinachokuzuia kutumika vizuri. Kiondoe. Ambia Bwana nipe neema. Ambia Bwana hiki ndio kitu ambacho hakipendezi ama hakinifanyi nikakuwa yule mtoto unataka. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Because we said everything is must be tailored to please your God. Bwana Yesu apewe sifa. Hata kama una udhaifu wako, jaribu, Mungu anajua unang'ang'ana. Bwana Yesu apewe sifa. People may say you may not see God, but the way you are walking and the way your heart is toward God, God knows you better. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua vile tuna hukumu mingi, unaweza angalia mtu na kusema huyu mtu hawezi ona Mungu.
Amen.
There are people who are trying very hard kukaribia Mungu na kupunguza mizigo yao. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ana 10 amepunguza, at least hata kama amelemewa na 3 2, anga Mungu anaona anang'ang'ana. He says come the way you are and leave everything that not don't be the same as I called you, but you may be a better person every day.
Amen. Amen.
Are you better today than yesterday? Are you better than who you are, or you are becoming worse? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana kama unaimarika, tarajia kuona Mungu. Tarajia kuona Mungu zaidi.
Amen.
Tarajia kuona baraka zaidi.
Amen.
Tarajia kutembea na Mungu mkuu. Because that is the only way to see and to show the glory of God at work.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hivyo ndivyo watu watakuangalia, watamani. Waseme haki huyu ni yule alikuwa mlevi. Haki siwezi amini kama ni yeye hata anahubiri. Siwezi amini hata ni yeye ananiambia neno la Mungu. Siwezi amini kama hichi kinatoka. What is it that they are seeing? Aliachilia kile kilikuwa kikwazo na anaonekana akipendeza.
Amen.
Anaonekana si nguvu zake lakini nguvu za Mungu zilikuwa zimetenda. Inaonekana utukufu wa Mungu ndani yake. You see the children of God, kuna vile unakuta hata mtu ana Mungu anaonekana.
Amen.
Hata mtu akona mapepo ukiangalia unajua huyu mtu kuna vitu zinamtesa.
Mm.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sababu gani? Sababu ya vile hata anakaa, yani ana furaha hata uso. Hata wacha kuvaa. Kuna utukufu tu unakuwa umefunika mtu wa Mungu.
Mm.
If you want to know that you have God, people may see you and should see you and say there is something we are seeing. There is something we want.
Amen. Mm.
What is it? Or they ask you, tell us, what is the secret? Maana kuna kitu ambacho wanatambua ama wameona.
Mm.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na hicho ndicho kitu ambacho tunahitaji tukafuatilie kwa maisha yetu, na tukifanya hivyo Mungu atatutendea. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo chetu ni kuangalia mambo yote na kuambia Mungu akatusaidie. Maana kila mmoja anajua ni nini ambacho kinamshinda, ni nini ambacho kinamvuta chini, ni nini ambacho kinakaa kikwazo. But we need to tell God, may his grace be sufficient. Iwe ni mawazo, atawale mawazo yako. Iwe ni nini, ambia Bwana akusaidie. Bwana Yesu apewe sifa. Because he is God who is